PDS Zanzibar TV for community change.
Zanzibar Anti-Poverty Organization ZAO imewataka wanafunzi mbalimbali wa skuli za msingi kusoma kwa bidii ili kutatua changamoto zinazowakabili katika mitihani yao ya taifa. Ameyasema hayo Katibu Mkuu wa taasisi hiyo Ali Haji Ali katika hafla ya uzinduzi wa programu ya Badilika Mwanamke iliyofanyika huko skuli ya Fuoni Msingi, wilaya Magharibi B Unguja. Amesema ni vyema walimu kuweka mikakati juu ya wanafunzi kusoma kwa bidii, kwani kufanya hivyo kutapelekea tabia njema kwa wanafunzi, na kuwataka walimu hao kutoa darasa la udhalilishaji wa kijinsia ili kuwajenga kiakili wanafunzi hao.
Kwa kuja kuburudisha mambo mbalimbali ili kuona kwamba lengo la elimu limefanikiwa. Tunataka kuona kwamba awareness study, ukakamavu wa wanafunzi katika kujibu maswali, ukakamavu wa mwanafunzi katika kujiandaa katika swala la kujibu swala bila ya kuogopa. Tunataka kuliandaa maskulini. Hatutaki kuona kwamba wenzetu wanafunzi wa Dar es Salaam, unamkuta mwanafunzi mdogo anasimama anaeleza kitu bila wasiwasi, haogopi, yuko huru kabisa, yuko wazi. Lakini sisi wanafunzi wa Zanzibar, wakati mwingine tunakuwa tukijibu maswala tunakuwa tuna hofu, ile awareness state tunakuwa tunaiondosha. Kwa hiyo katika jambo ambalo tunalitaka sasa hivi kama jumuiya ya Zanzibar Poverty Organization, tunataka awareness study for student, for every student, kila mwanafunzi aweze kujibu maswala kwa ukakamavu zaidi, kwa kujiamini zaidi, bila ya kuona kwamba hakuna kitakachomdhuru.
Naye mkurugenzi wa NMB Bank Naima Saidi Shaame amewataka wanafunzi hao kusoma kwa bidii. Hata hivyo, ametoa shukurani kwa taasisi hiyo juu ya kuwapa elimu ya udhalilishaji wa kijinsia kwa wanafunzi.
Tunafahamu umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya taifa letu na tunatoa mikopo na huduma nyingine za kifedha kama ambavyo Salama kwa uchache alizielezea ili kuwezesha wanafunzi kupata mikopo ya elimu bora. Jamani, hili naomba nilizungumzie kidogo kwa sababu ni muhimu sana. Benki ya NMB tuna mikopo, tunatoa mikopo ya kusomeshea watoto wetu. Mzazi unaweza kukopa kwa ajili ya mtoto wetu kuendelea kusoma. Tusiseme mtoto amemaliza form 6 ameshindwa kwenda chuo, amekosa mkopo wa bodi, ukasema ndo hasara. NMB tunawezesha kuwasomesha.
Uzinduzi wa programu ya Badilika Mwanamke inahamasisha wanafunzi mbalimbali wa skuli za msingi. Imetolewa elimu hiyo kupitia taasisi ya ZAO kwa lengo la kuwapa hamasa na kujiamini wanafunzi wanapokumbwa na janga kubwa la udhalilishaji nchini. Mimi Fatma Salim, PDS Zanzibar TZ.
PDS Zanzibar TV for community change.